Wakilisha ofisi ya kata. Mheshimiwa mwenyekiti wetu. Nafasi hii basi nimwombe imamu asimame kwa ajili ya kumleta mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Tumemaliza ibada ya salati ya Eid. Mwenyezi Mungu atukubalie funga yetu inshallah. Ni nafasi ya mgeni rasmi. Kwa ufupi tu tumueleze kwamba tunaendelea na ujenzi na wote kwa faida ya watu wote ambao tunauzunguka huu msikiti, ujenzi bado unaendelea. Tumeshapata keyboard au wanaita gypsum. Nadhani kwa pesa tuliyochanga zinaweza zikatosha, lakini kinachotugonga ili tuendelee na ujenzi ni wiring. Wiring bado hatujaweka, tukamalizia pale. Tukishamalizia tunaweza tukaendelea na ujenzi wetu, kuweka keyboard pale au gypsum, tukapendezesha jengo letu, tukaendelea na ibada hali ya kuwa.
Ndugu zangu, hawa ni niwashukuru waumini wa Unyakumi. Tumefanikiwa kuswali hivi leo kwa amani kabisa chini ya mwenyekiti wetu wa kitongoji. Watu wametulia na wanasherehekea Idi Fitri. Ndugu zangu waumini wa Unyakumi, mambo mengi viongozi wameshasema, maelekezo wameshatoa. Mimi nimesimama hapo kwa jambo moja, na jambo lenyewe wameshaeleza viongozi changamoto ambaye zipo kwenye huu msikiti. Ili changamoto hizi ziishe, lazima sisi waumini tupambane nazo na sio viongozi. Alafu mimi pia niwashukuru hao watu mliowachagua kwenye msikiti wenu, ni watu muhimu sana. Nataka niwaambie waumini wa Unyakumi au kitongoji cha Magwe na uongozi wazuri sana kwenye huu msikiti. Na uzuri wake ni nini? Hao viongozi mmechagua watu wenye future, wanaona mbali, kwa sababu msikiti huu uliojengwa hapa ni mkubwa, na ukilinganisha waumini ni wengi, hawajapata ile misaada wa kujengewa ile misikiti midogo midogo ile. Wenyewe wameenda moja kwa moja, wamejenga msikiti mzuri mkubwa wenye nafasi. Sasa unatakiwa kumaliziwa huu msikiti. Wanasema vitu wameshanunua, wanatafuta hela ya wiring. Niwaombe kitu kimoja, waumini wa Unyakumi, tuchangie hii wiring iishe leo, kwa sababu mmetoka kwenye funga juzi na ibada ndio hii. Ibada sio kufunga tu, na ukitoa pale sadaka kidogo nao unaandikiwa baraka na Mwenyezi Mungu. Niwaombe kila muumini ambaye ana 10,000, mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 1,000, ili tukamilishe. Ndugu zangu, mimi naomba mimi nianze kutoa ili mniunge mkono, ili tuende pamoja. Mimi naanza na 100,000. Nipate vijana wenye 10, wazee wenye 10, wakina mama wenye 10, tushirikiane kwa hili. Hii ni nyumba yetu wote, na hii sasa, ili upate thawabu, tupeleke pale. Bila kufanya hivyo utakuwa umeingia hasara. Umefunga ndio, funga ni wewe na Mwenyezi Mungu, funga ni wewe na Mwenyezi Mungu. Yeye ni wawili, Mwenyezi Mungu na wewe ndio wanaojua funga yako. Imamu unasemaje? Ili sisi na sisi tupate thawabu, ili tuende peponi. Najua pepo hatuwezi kuipata hivi hivi, lazima tufanye mambo kama haya. Mwalimu Osmani, tupate vijana.
Yambo yale kondo ka hii. Urende kaji ye. Tuungane mikono ili tukamilishe. Wazee wangu, msikiti ni wetu. Ukipendeza sasa. Tufanye chapu chapu tuondoke bwana. Sasa. Mungu akujalie. Tufanye ibada hii. Hii siku ni adimu sana. Na wakina mama huko tuchange change ili msikiti wetu huu uwe bora zaidi. Najua ukishawekewa waya pale unakuwa na umeme, unaweka friji pale, mkiswali mnakunywa maji ya baridi yako hapa. Khalifa, Uganda vija. Uganda vija sana Khalifa. Uganda vija mwalimu. Vijana nyanyukeni basi, mwenye 1000, mwenye 2000. Hebu ingekea jamani, hebu ingekea. Bila khomia kwa gari tu yema. Ndio khomia kwa. Hebu khomia kwa Khalifa wangu. Asante sana. Mtu apite na kitabu. Sasa huku tupite na kitabu ili tujue tumepata shilingi ngapi.
Wao aweka kofia.
Kwa kofia hapo unapita pita na kofia mwenye mia ngapi?